Maridhiano yawe ya wananchi, maridhiano yawe ya vyama vya upinzani, maridhiano yawe ya viongozi wa dini, maridhiano yawe ya asasi za kiraia, maridhiano ya kinchi, maridhiano ya kijamii. Na serikali isiye mtawala wa maridhiano hayo, kuwe na third party. Third party ni mtu wa tatu. Huyu mtu ndio akaribishe serikali, akaribishe CCM, akaribishe upinzani, akaribishe vyama vya upinzani, akaribishe viongozi wa dini, akaribishe Watanzania, ndio maridhiano yafanyike. Kutolewa fidia kwa familia zilizofiwa, waliopata ulemavu wa kudumu na waliopoteza mali. Wapo watu naona kwenye media wanalalamika mali zao ziliharibiwa. Inawezekana wewe umpige mtu makofi kwanza, kofi la kushoto, kofi la kulia, au tukae tuongee sasa. Na ukikaa ukiongea naye hujali, kesho nampiga tena, mwambie njoo tukae tuongee. Ndio ambacho kimekuwa kikifanyika. Nchi inahitaji kuponywa. Tunatoa rai kwa vijana wote nchini na vijana wa vyama pinzani kuungana pamoja, kuwa na mshikamano, umoja madhubuti katika kipindi hiki kigumu cha giza nene ndani ya nchi yetu. Mungu ibariki Tanzania. Mungu unganisha taifa letu. Mungu tubariki Watanzania wote. Asante. Shukrani.